Isaiah chapter number 22 from verse number 15 or 14, 15. So tuanze na Kiswahili alafu utasoma hiyo Kiingereza. Nakupa tu kile ambacho
Soma Isaiah 22
Isaiah 22
mstari mdogo wa 15.
kuanzia 15.
Ile inasema hivi: Bwana Bwana wa majeshi asema hivi, haya, enenda kwa huyu mtunza hazina, yaani Shebna, aliye juu ya nyumba, ukamwambie, unafanyaje hapa? Nawe una nini hapa? Hata ukachimba makaburi hapa, ukachimbia makaburi huko juu na kumchongeza makao yako jabali. Tazama, Bwana atakupa kwa nguvu kama mtu mwenye nguvu, naam, atakusongasonga, hakika atakukunja na kukutupa kama mpira mpaka nchi iliyo mahali huko utakufa, hata nchi iliyo mbali huko utakufa, na magari ya utukufu yako yatakuwa huko huko. Ewe uliye aibu ya nyumba ya bwana wako, nami nitakusukuma na kukutoa katika mahali pako, naye atakushusha utoke hapa usimamapo. Na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakim mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake. Yeye atafunga wala hapana atakayefungua, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Nami nitamkaza kama msumari mahali palipo imara, naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Nao wataangika juu yake utukufu wote wa nyumba ya baba yake, wazao wake na watoto wake, kila chombo kidogo, tangu vyombo vya vikombe hata vyombo vya makopo yote pia. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ule msumari uliokazwa katika mahali palipo imara nitaulegea, utalegea, nao utakatwa na kuanguka chini, na ule mzigo uliokuwa juu yake utakataliwa mbali, maana Bwana amenena haya.
Asante. Unajua mwenye anaambiwa na Isaya. Mungu anaambia Isaya, enda uambie Shebna na umwambie haya ndiyo Mungu anaongea ama anasema. So Isaya akiambia Shebna ama akiongea na Shebna, ni Mungu anaongea na Shebna. Hello? So Shebna akisikiza Isaya, anasikiza maneno ambayo Mungu amempa Isaya ama maneno ambayo Isaya amebeba ndani ya Mungu. Na Isaya anaambiwa go and confront Shebna. Haya. Endelea. Shebna, who do you think? Shebna, wewe unafikiria wewe nani? Maana Shebna kuna vile alikuwa anajiona, kuna vile Shebna alikuwa anajifikiria. Na Mungu akajua huyu Shebna kuna vile ambavyo anajifikiria. Enda ulize Shebna, who do you think you are? Wewe ni nani? Unajua kuna watu wanaweza pata nafasi mpaka wakajiona hao ni kitu fulani, wakaanza kupanda kwa vichwa za wengine. Yaani Mungu amemweka mahali Lakini yeye anaanza kupanda. We mama Ruth, utaongea nini? Utafanya nini? Utatu. Haleluya. Kidogo tu hapo. Shebna, wewe unafikiria wewe ni nani na unafanya nini hapa? Kuna mahali ambapo Shebna alikuwa. So Isaiah ameenda kumaddress akiwa hapo mahali. Anaulizwa unafanya nini hapa? Wewe Shebna, unafanya nini hapa? Hapa sio mahali penye umeitwa kuwa. Lakini wewe uko hapa unajitengenezea makaburi, beautiful tombs. Makaburi mazuri. So Shebna hajaitwa kutengeneza makaburi. Makaburi kwa Kijaluo inaitwa buri. Wewe uko hapa umekuja kutengeneza buri. Na hizo buri anatengeneza, zingine anachimba kutoka kwa mwamba. Badala ya kutumia mwamba kujenga foundation, anatumia mwamba kujenga makaburi. Maana Biblia inasema mwamba tunafaa tujenge kwa mwamba. Lakini huyu naye anajenga ndani ya mwamba, anajenga kaburi ndani ya mwamba. Shebna, who do you think you are? Kwa kujenga makaburi. Endelea. The Lord will hurl you. Mungu atakushika. He will grab you. Na zingine inasema, for the Lord will grab you down. Mungu atakudhibiti, atakushika mateka hiyo hiyo na kukuweka chini. Kugrab ni atakukamata. Sawa? Alafu atakufunga kama mpira. Na wakati Shebna atafungwa kama mpira, atatupwa kwenye uwanja mpana, watu wamcheze. Atapigwa na masoli. Butere, St. Mary's, Kakamega Referral, Aga Khan. I will hurl you. Na nikutupe kwa kuchezea kama nini? Mpira. Kuchezewa kama mpira. Yaani hata hawa wanaitwa hawa wanafunzi wenye wanakuja attachment. Utapelekwa wakuchezee kama mpira wako. Maana wewe nimekuita, nimekuweka kwa position, lakini umetoka kwa position yako, umeona kuchimba makaburi ndio kitu mzuri unaweza fanya. Kwa vile umetaka kuchimba makaburi, hayo makaburi yenye umetaka kuchimba, bas I will hurl you, ama I will grab you and hurl you down like a ball and throw you in the wide space, ama into the desert. Shebna, you are a disgrace to your master. Shebna, wewe ni aibu kwa bwana wako. So Shebna alikuwa amewekwa alete utukufu, alete heshima kwa bwana wake, lakini ameenda kuchimba makaburi. Once ameenda kuchimba makaburi akawa disgrace. Kuna watu wengi ambao Mungu ameweka kwa position, but they are a disgrace, just a disgrace to the master. Ni aibu kwa Bwana. Maana kila Mungu amewaweka kufanya sicho wanachokifanya, wameenda kuchimba makaburi badala ya kufanya chenye Mungu amewaita kufanya. Siseme kufanya kazi unafanya ni mbaya. Usiniquote vibaya. Kile chenye Mungu amekuita kufanya unakifanya. Maana zingine zenye tunafanya kazi zetu lazima tufanye. Sawa? Kazi zetu lazima tufanye tena kwa bidii. Sawa? Niliweka kwa mtandao nikasema watu wengine wana run their businesses while others are being run by their own businesses. Unajua unaweza run your business, that's good. Lakini mwingine anaweza kuwa run by the business. Business inakurun mpaka unalia machozi. Hallelujah. You out of the office. Nitakufukuza nikutoe kwa hiyo ofisi yako. Ina maana Shebna hii yote yenye anafanya, anafanya akiwa bado kwa ofisi. Ni disgrace but in the office. Ngumu kidogo. Yeye analeta aibu akiwa ndani ya ofisi. Anachimba makaburi akiwa ndani ya ofisi. Sasa Mungu anasema nitakutoa out of the office. Kila mtu mwenye ako hapa ako na ofisi ya kiroho. Kama hujaelewa, omba Mungu akuonyeshe your office. Kila mtu mwenye ako hapa kuna office yenye umewekwa.
Wewe mwenyewe ndio unajua kama unafanya vizuri ama vibaya. Na kama hujui hiyo ofisi, omba Mungu atakufunulia na utajua unafanya vizuri ama vibaya. Lakini anasema I will drive you out of from your high position.
Position.
So uko kwa high position lakini unachezea kwa high position. Mungu anasema I will pull you down from your high position, then I will call my servant Eliakim, the son of Hilkiah, to replace you.
My servant Eliakim. Hilkiah to replace.
So baada ya Mungu kudrive huyu Shebna, Eliakim anakuja kureplace the office. Na wakati ana replace hiyo office, kumbuka hiyo office iko ni high place. The servant, endelea. Asante. Bwana Yesu asifiwe. I will do what? Mama na wewe. I will do what?
I will dress him in your royal robes, and I will give him your title and your.
Mama Esther, simama kidogo, wewe simama. Wewe ukae. Mama Esther simama ukae. Rudia hapo.
I will dress him in your.
Kutoka kwa position.
I will pull you down from your high position.
Kwa mfano wewe sio Shebna, sawa? I will pull you down from your high position.
Down. Position.
Sasa ako hapa, uko kwa high position. Huyu naye ni Eliakim, uko hapa, huyu ndiye ako kwa high position.
Eliakim.
We Eliakim uko chini kiasi, but you are the servant of God, you are the servant of God. So wewe wakati uko juu, I will pull you down. After pulling down,
Then I will call my servant Eliakim, son of Hilkiah, to replace you.
I will pull you down. Then I will call the servant, my servant Eliakim, son of Hilkiah, to replace you.
My servant Eliakim. I will dress him in your royal robes and will give him your title,
Sasa nitachukua nguo zako za kifalme. Hallelujah. I will dress him with
royal robes.
your royal robe, yours. Sasa nitachukua mavazi yako ya kifalme na nitafanya nini? Nitamuvalisha hayo mavazi ya kifalme yako. Wewe mwenye unachimba makaburi,
And I will give him your title and your authority.
na nitachukua title yako na mamlaka yako na nitampatia. I will give him your authority and your title. So utabaki bila title na utabaki ukiwa chini, lakini yule aliyekuwa chini amevalishwa nguo zako, maana hautaenda kwa chang'aa na nguo za ufalme. Haleluya. Hautaenda kuchimba makaburi tena na nguo za ufalme na mamlaka ya ufalme. Kwa hivyo I will pull you down and I will raise my servant Eliakim and give him your title and give him your authority and give him your robes. Endelea, ngoja simama tu.
And he will be a father to the people of Jerusalem and Judah.
Yule ambaye nitamuinua atakuwa baba kwa Yerusalemu na Yuda. Kwa hivyo wewe nimekutoa kwa hiyo position ya kuwa baba kwa Yerusalemu na Yuda. Maana nimekutoa kwa ofisi, nimekushukisha chini. Unapenda kuchimba makaburi, enda uendelee kuchimba makaburi yako. Bila nguo ya kifalme. Endelea. Bila title. Wewe ni bure sasa.
I will give him the key to the house of David,
Sasa.